Kwa hiyo bila kupoteza muda, nitumie fursa hii kumkaribisha mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Fadilatu Sheikh Dr. Alhadi Musa Salim An-Naqshbandi. Pia mnaweza mkajiuliza hii Jumuiya ya Maridhiano na Amani ni nini? Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ni jumuiya inayofanya kazi ya masala ya amani Tanzania na nje ya Tanzania. Sheikh wanasafiri sehemu mbalimbali duniani kwa ajili ya masala ya amani, kama alivyoomba Sheikh Subki mwisho akaomba tupate tuendelee kuwa nchi ya amani, aliomba Sheikh Subki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'ama wa yukafi'u mazida. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, kaka yetu katibu mkuu wa baraza letu kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Alhaji Nuhu Mruma, mgeni wetu rasmi wa hafla hii, Sheikh letu Sheikh Yusuf Isubki, Sheikh wetu wa wilaya Sheikh Muhammad Muhenga, Sheikh Manna Rajab Mkonga, Sheikh wetu wa kata, masheikh wote mliohudhuria, pasina kumsahau mwandishi wa samaha Sheikh Harith Mkusa Al-Azhari. Ahbaba Rasulillah, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza nimeshangaa sana kwa wenyeji wetu kwa hii kasida ambayo imesomwa kwa ufundi mkubwa kwa makamu ya rasti wa bayat kwa lugha ya Kiswahili, ikiwa na abiyati ambazo zinaonyesha kwamba wamenyweshwa mvinyo wa mahaba ya Mtume Muhammad.
Na huu ni uwanja wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niseme machache kwa kuzingatia Dr. Badri Mursi Nur, mudir Markaz al-Islam al-Masri, aligusia swala la elimu, nami nataka nielezee jambo hili kwa umma wa Kiislamu. Pamoja ya kuwa wamejaa wapenzi wa Mtume hapa, lakini pia wamejaa tulabul ilm, wamejaa wasomi, wamejaa wanafunzi. Al-ilmu hayatul Islam, elimu ndiyo uhai wa Uislamu, kwamba ili Uislamu uendelee kupata uhai wake ni lazima watu wasome, tena wasome sana. Al-ilmu nuru wal-jahlu dhalamun, elimu ni nuru na ujinga ni viza, tena viza vingi tu, kwamba watu wakiwa wajinga watakuwa na viza vingi katika maisha yao, hawatajua mustakabali wa maisha yao, hawataweza kujiletea maendeleo ya namna yote ile, hawatakuwa na ustaarabu wa namna yote ile, kwa sababu aljahlu dhalamun, ujinga ni viza. Kitu cha kwanza ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichompa Adam alayhi salatu wassalam, abul bashar, baada ya kumuumba, wa allama Adam al-asmaa kullaha, Mwenyezi Mungu alimfundisha Adam majina ya vitu vyote, asmaul musammiyat, majina ya vitu vyote vyenye kuitwa. Hadha jabal, hadha shajar, hadhihi shajara, hadha qalam, hadha kait wa kait wa kait. Akafundishwa Adam al-asmaul musammiyat, majina ya vitu vyenye kuitwa vyote. Mungu alimpa elimu ya kujua kila kitu, na elimu maana yake ni kujua kinachojulikana, si kujua kisichojulikana. Ndio maana ya elimu. Kinachojulikana, mathalan nikikuuliza hii ni nini, unasema hii ni tasbihi. Hii niliyoshika ni nini? Hii ni mic. Kujua kinachojulikanwa ndiyo elimu. Hii ni nini? Hii ni simu. Watu wote wanajua kwamba hii ni simu, ndiyo elimu. Al-asmaul musammiyat, lazima tujue vitu vyote vyenye kujulikanwa, vinavyofahamika, ambavyo ni makhluqat, ni vitu vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye mwenyewe alijieleza, innama bu'ithtu mualliman, mimi nimetumwa hali ya kuwa ni mwalimu. Je, alisomeshwa na mwalimu wake Jibril alayhi salatu wasalam, Gabriel, ambaye ndiye Ruhul Qudus, Roho Mtakatifu ni Gabriel. Jibril alayhi salatu wassalam ndiye mwalimu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuja akamvaa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia iqra, soma. Mtume akasema ma ana biqari, mimi si msomi, si mwenye kusoma, nisome nini? Akamsisitiza na kumbana, iqra, soma. Nisome nini? Sina cha kusoma, sijui kusoma. Jibril akamwambia mara ya tatu, iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akramu alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Soma kwa jina la Mola wako ambaye aliyeumba. Yani hii elimu tunatakiwa tuisome kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Bismi rabbika alladhi khalaq, kwa jina la Mola wako Kisoma kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwa maana utakuwa na elimu yenye manufaa. Ziko elimu nyingine za madhara. Unaweza kujifundisha kukaba mathalan, kupiga watu kabali, pia ni elimu hiyo, kuibia watu, kutapeli watu, ukajifunza ndani ya mitandao namna ya kuiba, ni elimu hiyo, lakini ukuisoma kwa jina la Mola wako. Umesoma bismi shaitani, kwa jina la shaitani, ili waibie watu, udhulumu watu kupitia mitandao, ni elimu, lakini si kwa jina la Mola wako. Sasa soma kwa jina la Mola wako alladhi khalaq, ambaye aliyeumba. Kwa maana pia kila alichokiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisomee, kifanyie utafiti, kifanyie research, ukijue vizuri. Alladhi khalaq, Mola wako ambaye ndiye aliyeumba. Khalaqa al-insana min alaq, amemuumba mwanadamu kutokana na pambe la damu. Kwa hiyo utaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya Adam kumpa elimu, hata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume wote walipewa elimu, kusoma. Na elimu katika Uislamu ilitokea pale mtu unazaliwa ukiwa katika mbeleko, ukiwa mtoto mchanga, min al-mahdi ila al-lahdi, mpaka unazikwa, unawekwa katika mwanandani, unatakiwa usome. Kwa maana katika Uislamu elimu haina mwisho. Usiseme kwamba sasa mimi ni mtu mzima, sasa nimechoka. Hapana, soma ila lahdi, mpaka kifo chako ndio mwisho wa elimu. Hapana kusema kwamba mimi sasa sina muda wa kusoma. Hapana, ni lazima uendelee kusoma. Na elimu tunayozungumza hapa ni elimu zote bila ya kubagua kwamba kuna elimu ya dini au kuna elimu ya dunia. La, elimu zote ni elimu zetu. Elimu ya dini ni yetu, na elimu ya kuijua dunia yako, kwa sababu unaishi katika dunia hii. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau nafasi yako ya dunia, kwamba unaishi hapa, unahitaji uishi vizuri, uwe na life nzuri, maisha mazuri. Kama ukusoma vipi utakuwa na maisha mazuri? Man arada dunya fa alayhi bil ilmi wa man arada al-akhirah fa alayhi bil ilmi. Anayetaka maisha mazuri hapa duniani asome, na anayetaka maisha mazuri akhera pia asome. Kwa maana hata akhera ili uwe na maisha mazuri ni lazima usome, ili ujue ya kukunufaisha katika dunia yako, ujue ya halali uyafanye, ujue ya haramu ujiepushe nayo, ni lazima usome. Ujue khairat, kheri mbalimbali ambazo unaweza kuzifanya, mambo kadha wa kadha ya thawabu na mambo kadha wa kadha ya dhambi, ili ujiepushe nayo, ndipo utakuwa na maisha mazuri fi dunia wal akhirah. Kwa hiyo kusoma huku ambako sisi kama Waislamu tunahimizwa sana tusome, tusomeshe watoto wetu, tena kwa gharama yote ile, tuwapeleke shule, tuwapeleke madrasa ili waweze kusoma. Jambo hili la elimu leo ukiangalia katika ulimwengu tulio nao, mwenye nguvu ni msomi, mwenye mali. Hayo mataifa yanayotajwa ulimwenguni yana teknoloji, yana uwezo mkubwa, ni kwa sababu ya elimu walionayo, ni kwa sababu ya teknoloji walizo nazo, ni kwa sababu ya mali walionayo. Wal ilmu afdalu min almal. Na pamoja na yote hayo utaona kwamba elimu ni bora kuliko mali. Alilmu yahrusuk wa anta tahrusu almal. Elimu huwa inakulinda wewe, lakini mali wewe unalazimika kuilinda mali. Elimu inazidi kwa kuitoa, lakini mali inapungua kwa kuitoa.
Idhan elimu ni bora kuliko mali, na ndio maana mtu akiwa na elimu ana heshima kubwa kuliko hata mtu mwenye mali. Alulama warathatul anbiya, wasomi ndio warithi wa mitume. Alilmu mirathu al-anbiya walmalu mirathu al-faraina. Elimu ndio mirathi ya manabii na mali ni mirathi ya mafarao kina Firaun. Si kwamba usiwe na mali usitumikie mali, la, una nafasi yako katika hilo, lakini mali isikushughulishe kiasi kwamba ukasahau dini yako, ukasahau maelekezo, hata ilmu ulionayo, ukapotoka kwa sababu ya mali. Sasa sisi kama tulabu ilm, vijana, huyu ambaye tunamsherehekea hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bu'itha mualliman, ametumwa hali ya kuwa ni mwalimu. Ni lazima tusome, tena tusome sana. Usiposoma siku zote utakuwa ni mjinga na utakuwa ni adui wa wasomi, na siku zote adui wa wasomi ni mjinga. Watu wajinga ndio huwa maadui wa wasomi. Utakuwa ni mtu wa ajabu na utakuwa huna maana. Ni lazima ujitambue. Nakumbuka Imam Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu wa karrama Allahu wajha alisema, irrijalu arba'a, katika hii dunia kuna watu wa namna nne. Dunia ni watu wa namna nne tu, na kila mmoja hapa nikiwataja hao watu ataangalia yeye yuko katika fungu gani. Kwanza alisema ni rajulun yadri wa huwa yadri annahu yadri fahuwa alimun fattabi'uhu. Kuna mtu anajua na yeye mwenyewe anajua kwamba anajua, basi huyo ni msomi mwanachuoni, mfuateni. Allahumma ja'alna minhum. Ni mtu ambaye anajua na yeye mwenyewe anajua kwamba anajua, huyo ni msomi, mfuateni. Mtu wa pili, rajulun yadri wa huwa la yadri annahu yadri fahuwa naimun fastayqidhuhu. Kuna mtu anajua na yeye mwenyewe hajui kwamba anajua, basi huyo amelala, muamsheni. Anajua lakini mwenyewe hajui kama anajua, huyo amelala, muamsheni, muamsheni. Alafu kuna mtu wa tatu, rajulun la yadri wa huwa yadri annahu la yadri fahuwa mustarshidun fastarshiduhu. Kuna mtu ambaye hajui na yeye mwenyewe anajua kwamba hajui, basi huyo ni mwenye kutaka kuongoka, muongozeni. Hajui na mwenyewe anajua kwamba mimi sijui, katulia tu, basi huyo mustarshidun fastarshiduhu, ni mwenye kutaka kuongoka, muongozeni. Lakini kuna jitu hilo la nne hilo, waliyadhu billah, rajulun la yadri wa huwa la yadri annahu la yadri, ni mtu ambaye hajui naye mwenyewe hajui kwamba hajui, fahuwa jahilun farfidhuhu, huyo ni mjinga mpumbavu, achaneni naye, mpuuzeni. Na wako watu wa namna hiyo, na ndio wanafujo kweli kweli. Mtu ambaye hajui naye mwenyewe hajui kwamba hajui, lakini mitaani anasumbua, yeye ndiye mufti, fatawa zote anatoa yeye, kila kitu anajua yeye, dini anajua yeye, siasa anajua yeye, sijui vitu gani anajua yeye, kila kitu anajua. Ukimweka kwenye bao, ukimweka kwenye mpira, ukimweka kwenye basketball, ukimweka sijui kwenye kitu gani, kwenye kahawa, vitu vyote haiwezekani. Na ni watu ambao wanasumbua sana katika miji, kila kitu wanajua wao, lakini kumbe hajui kwamba hajui, hajui.
Ni mtu wa kumpuuza. Usikubali kuwa ni mtu ambaye hujui, alafu hujui kama hujui, wewe utakuwa ni mtu wa ajabu sana. Sasa sisi kama Waislamu tunaelekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, li'annahu bu'itha mu'alliman wa bu'itha liyutammima makarim al-akhlaq. Ametumwa ali ya kuwa ni mwalimu na ametumwa ili kuja kutimiza tabia njema. Ni mwalimu lakini amekuja kutimiza tabia njema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni juu yetu kusoma sana na kushikamana na maadili, maadili ambayo ndiyo Uislamu wenyewe. Ad-dinu khuluqun, dini ni maadili. Soma, kuwa na maadili. Kwa kuzingatia wakati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe tuweze kusomesha watoto wetu ipasavyo na sisi wenyewe tusome ipasavyo. Taifa lolote likiwa na watu wajinga halitawaliki. Ili taifa litawalike ni lazima watu wasome, na ndio maana serikali zinahimiza watu wake wasome. Wasipowasomesha hawatawatawala. Huwezi kutawala watu wajinga, ni lazima tusome, na maadili ndiyo dini yetu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kwa hayo, na ninawashukuru sana wenyeji wetu. Mnasema hii ndio hadhara ya mwaka wa kwanza, habari zake ndio hizi. Mwaka wa pili na watatu itakuwaje? Yaani mmewasha indicator ya hatari kwamba mnakokwenda huko mtatisha sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafikishe na tujaze mapenzi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.